Hutaki kumjua?
Kwamba mtu aliyokuwa anaongea na mke wangu unamfahamu? Na umejuaje kwamba nimemkuta mke wangu anaongea na simu?
Bosi, samahani. Nilikuwa naomba uniongezee mshahara maana ni mdogo. Alafu nina shida na milioni 5.
Kiburi na dharau ulionionyesha jana imefanya niingie kwenye matatizo makubwa sana na mume wangu. Japokuwa bado sijajua mpaka muda huu atachukua uamuzi gani.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unakumbuka jana baada ya wewe kuondoka guest na kukaidi makubaliano yetu? Baadaye nilikupigia simu. Kabla hata hatujafikia mwafaka nikakata simu.
Kwanza tengua hiyo kauli yako ambayo unasema kwamba mimi na wewe tuna makubaliano. Mimi na wewe hatuna makubaliano yoyote yale. Kila ambacho nilichokuwa nakifanya kwako nilikuwa nafanya kwa sababu ya matakwa yako tu. Lakini mimi sikuwa naridhia.
Oh. Basi sawa. Sikia, sasa iko hivi. Maongezi yote tulikuwa tunaongea kwenye simu, Kakoso aliyasikia. Maana alikuwa nyuma ya mlango muda naongea na wewe. Haina haja ya kushtuka Mbwela. Mimi nimekutafuta, nimekuja hapa ili tujue tunafanyaje kusolve hii issue. Wewe unaniletea dharau. Si ndio?
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa amejua kuwa ulikuwa unaongea na mimi?
Nikutakie siku njema.
Kakoso.
Karibu. Binti, mbona unaniangalia hivyo? Ikiwa hatufahamiani na ndo mara yangu ya kwanza mimi nakuona leo. Kulikoni?
Swala la kunifahamu mimi sio muhimu sana kwa sasa. Nilikuwa na shida na Mbwela. Nimeambiwa anaishi hapa.
Wewe ni nani yake?
Labda nikuulize wewe, ni nani yake?
Inaonekana una kiburi sana. Kama umeshindwa kujielezea, nenda kamtafute Mbwela huko mnapokutanaga na sio hapa nyumbani kwangu.
Sawa. Ila akija mwambie Wanda alikuja kumuulizia. Nilikuwa na shida na wewe. Sijui tunaweza kutoka nje kwa ajili ya maongezi.
Unaweza kuzungumza hapa hapa, naweza kukusikia.
Upo tayari niongee hapa? Hapa hapa.
Mbwela. Mbona sikuelewi?
Ndo kwanza umefika kwako, hata hujanijulia hali mke wako kuwa nimeshindaje, nimekula nini, naendeleaje. Unamchukua tu mwanamke mnataka mkauzungumze nje. Hivi uko sawa kwenye akili yako wewe? Huyu sijui malaya, sijui shangudoa. Ha?
Naenda kuzungumza naye dakika moja tu mke wangu. Narudi sasa hivi. Unaweza kuniambia umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Na ni nani ambaye amekuelekeza nyumbani kwangu?
Wewe unadhani nitafuata nini zaidi ya kukuhitaji wewe? Ni nani kanielekeza kwako? Ni hisia zangu za mapenzi juu yako ndo zimenifanya hadi nafika hapa nyumbani kwako.
Wewe una kichaa nini?
Ndiyo. Tena nina kichaa cha penzi lako ndo kimenifanya nifike hapa nyumbani kwako. Na ninadhani kama umelitambua hilo kwamba mimi ni kichaa, basi tabibu wangu uko hapa.
Yaani bwana, kwani nyinyi wanawake mna nini? Wewe si una bwana wako? Alafu tena mbaya zaidi, huyo bwana wako mimi ni rafiki yangu tena mkubwa sana.
Sidhani hilo kama lina maana sana. Maana lingekuwa lina maana hata wewe usingekubali kutembea na mke wa rafiki yako. Sasa hapo kuna utofauti gani mpaka wewe unasema wanawake tuna matatizo gani?
Kumbe. Sasa nisikilize wewe Punye. Nisije nikakuona tena umekuja hapa nyumbani kwangu. Na endapo ukikanyaga tena haya maeneo,
Baby, mbona umechukua muda mrefu sana kuzungumza na huyo mwanamke?
Maureen, katika maisha yangu ya ndoa sikuwahi kutegemea kabisa kukusikia maneno yako ukimwambia mwanaume mwingine ambaye ulipaswa kuniambia mimi. Unajua neno ndoa ni neno dogo sana, lakini tafsiri yake ni ukweli wa pamoja. Hebu niambie, ni kitu gani hasa ambacho wewe unaona mimi nakikosea katika ndoa yetu?
Mume wangu, na ndio maana baada ya kujua kuwa nimekosea nilikuomba radhi.
Unahisi kwa kosa ulilolifanya unastahili kuomba radhi kwa namna hiyo?
Hakuna kosa dogo wala kubwa, yote ni makosa ya mtu. Ila muungwana anapojua amekosea ni vyema kuomba radhi.
Maureen, unataka kumaanisha nini labda?
Sina maana ya tofauti zaidi ya kuhitaji msamaha wako.
Naomba unisikilize kwa makini. Unajua, mwanamke anapoamua kutoka nje ya ndoa yake au mahusiano yake, anakuwa amefikiria na kuwaza kwa kina na kujiona anachoenda kukifanya yuko sahihi. Siku zote mwanamke anatumia hisia na ni hatari sana.
Upo sahihi kwa unavyosema, lakini kama toka umenioa haujawahi kunikosea kwa makusudi au kwa bahati mbaya, sidhani kama kuna haja ya kunisamehe. Lakini ikiwa kama ushawahi kunikosea, mimi nilikuwa naomba tu nisamehe.
Maureen, usaliti wa mapenzi unauma sana. Tena unauma sana, na maumivu yake sio ya muda mfupi. Sasa ipo hivi, kuanzia leo mimi sihitaji mfanyakazi wa ndani hapa. Kaa chini, ongea na Wanda. Kama kuna pesa yote ile anadai, basi aweze kupewa na kisha ondoke. Ukifanikiwa hilo, Basi mimi nitakusamehe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Mbwela mume wangu, hivi unaona ni sawa kweli kuongea na mwanamke ambaye mimi simjui?
Mke wangu, kwa hiyo unataka kuniambia kuwa mimi natakiwa kuzungumza na watu ambao nawajua wewe tu, si ndio?
Sina maana hiyo. Ninachotaka kujua yule mwanamke ni nani na amefuata nini hapa kwangu.
Anaitwa Wanda.
Sina maana kama nahitaji kujua jina lake. Ninachotaka kujua ni nani na alikuwa na shida gani na wewe, na kwa nini mlitoana pale mkaenda kuzungumza nje. Yali ya kuwa ni mume wa mtu, kuna siri gani imejificha ambayo mke wako sipaswi kujua?
Mke wangu, kwanza punguza jazba, kisha nipe muda wa kujibu maswali yako, kwa sababu ukiendekeza hasira, chochote nitakachokujibu hautonielewa.
Nakusikiliza.
Yule anaitwa Wanda ni mfanyakazi wa ndani nyumbani kwa Kakoso, yule ambaye ni bosi wangu. Amekuja hapa, kuna maagizo alipewa na Kakoso.
Mbwela, naomba usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Hivi Kakoso kweli ampe maelekezo yule binti wa kazi akuletee hapa nyumbani, yali ya kuwa namba yako ya simu anayo? Alishindwa kukutafuta Kakoso wewe? Naomba usinifanye mimi ni mtoto. Niambie ukweli. Yule binti ni nani na nataka nini kwako?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huniamini, sio?
Haina maana kwamba sikuamini. Hivi unajua ni dharau kiasi gani kanionyesha yule binti?
Kwa kumbe alikudharau yule binti, kumbe ni punye.
Mpaka sasa umefikia wapi? Maana muda unazidi kwenda na mambo yanaweza kuharibika muda wote ule.
Kuhusu mpango wetu kazi umeenda vizuri sana. Japo kuna kitu ambacho nimekiona kimenishtua mno.
Kipi hicho?
Kwanza jamaa nikabidhi kwa mtu ambaye anaonekana ni msaidizi wake. Kwa hivyo kwa mantiki hii jamaa anaonekana ni mtu makini mno.
Sasa kipi wewe kimekufanya uhisi jamaa yupo makini sana hadi unahisi kazi haiwezi kufanyika?
Yeah, ipo hivyo kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu makini sana katika kunisikiliza. Na pia hata katika uongeaji wake anaonekana ni mtu smart sana. Lakini la ziada ambalo limenishtua zaidi ni pale aliposema kwamba atanipa mkataba. Lakini huo mkataba unatakiwa upitiwe na wanasheria. Unafikiri tunatoa wapi?
Mimi kwanza ni kuondoa wasiwasi juu ya hilo. Ndio maana huu mji ukaitwa Bongo. Yaani Bongo ni mji ambao unatakiwa utumie ubongo sana. Yaani kuanzia sasa akili zetu tunatakiwa tuzishughulishe mno.
Sasa hizi
Salama.
Salama.
kama nimewahi kuonana na wewe sehemu au nimekosea?
Hapana. Mbona sura yako ni ngeni sana machoni kwangu? Labda kama uliniona lakini mimi sikukuona.
Kuna jamaa unafanana naye sana, ila yeye ni Mkongo.
Mkongo? Hapana. Kumbe unataka kuniambia amefanana complete na mimi. Hiyo imekaaje?
Kuna baadhi ya vitu ukiachana na uongeaji pamoja na uvaaji, basi kila kitu utakuwa umefanana naye.
Lakini unajua kufanana kwa watu ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida sana watu kufanana.
Basi samahani.
Basi sawa. Kiukweli kazi unayofanya na umri wako ilishakuacha sana. Hebu jaribu kutafuta kazi zingine.
Tashi, ujue kazi haina umri, na pia sisi ambao tujabahatika kupata elimu. Wewe unadhani mimi nitafanya kazi gani?
Wanda, sio lazima kulipwa na mtu. Unaweza kujiajiri wewe mwenyewe. Kwangu mimi hiyo kazi kiukweli hainipi amani kabisa.
Ah, pole mpenzi, lakini nadhani unayajua maisha ya nyumbani na ya kwako pia. Sasa nisipofanya kazi, huoni kama nitakupa majukumu makubwa ya kunihudumia?
Ni kweli, ila acha tulipe muda ili swala, alafu tuone nini cha kufanya.
Asante, na hilo ndo nilikuwa nalitegemea kulisikia kutoka kwako, ila mimi ni wai kwa sababu nimetoka bila kuaga.
Bila kuaga tena. I say, usije kufanya tena hayo makosa.
Sawa basi, mimi naenda.
Wanda, njoo kaa hapa. Sitaki kuuliza hii tabia ya kuondoka bila kuaga umeanza lini au ulikuwa wapi, ila nina jambo moja tu. Kwa hii tabia uliyoionyesha, sidhani kama kuna haja yoyote ya kuendelea kuishi na wewe hapa. Hivi unawezaje kuondoka bila kuaga alafu unaacha mlango wazi? Sisi tuko ndani. Je, tungeibiwa?
Sijui hata nianze kukujibu swali gani. Hilo la kuhusu kuibiwa au la mimi kutoka bila taarifa.
Ama kweli kistajabu ya Firauni utayaona ya Wanda. Kwa hiyo wewe leo ndo unaongea na mimi kwa ujasiri hivyo, si ndio? Kwa ulichokifanya ni makusudi. Sasa sikiliza nikwambie. Naomba uingie ndani, ukusanye takataka zako zote. Ukishamaliza uje hapa. Kama kuna pesa unadai nikupe, ili mradi tu leo unatakiwa uondoke humu ndani.
Kabla sijakujibu au kuongea lolote, naomba nikuulize. Kaka Kakoso yupo?
Hilo halikuhusu. Unauliza swali kama hilo wewe kama na? Nimeshatoa agizo, kilichobaki ni utekelezaji. Over.
Waswahili wanasema hivi, dawa ya jeuri ni kiburi. Mimi nimekuuliza kwa upendo tu, wewe umenijibu kwa dharau. Sasa ipo hivi, sikutaka haya nayoyaongea mumeo ayasikie, na ndio maana nikakuuliza kama yupo.
Sina muda mchafu wa kusikiliza hizo ngonjera zako. Naomba utoke hapa.
Ipo hivi. Wewe leo unanifukuza humu ndani. Ila sitotoka peke yangu. Nitatoka na wewe. Baada ya kukusanya mizigo yangu yote kabla ya kuondoka, nitahakikisha mume wako anajua kuwa ulitembea na Mbwela. Na sio kutembea naye tu, bali ulilala naye kwenye kitanda chake.
Unasemaje mpuzi?
Usije kurudia upuuzi uliofanya.
Mbona vitu vingine vinavumilika?
Kwani mimi ndio nakutuma ukabidhi nyongo yako sehemu ambayo unajua inakupa maumivu?
Aisee, nakuua.
Basi hapa nyumbani kwangu usikanyage, utafute pa kwenda.
Na tutakosana mazima.
Inawezekana lilikuwa ni jambo la mpito tu.
Ni mpito gani wenye maumivu makali kiasi hiki?
Naomba mimi usiniletee uchulo hapa. Mimi sijafiwa eh.
Ni swala la muda tu.
Kama wakati mwingine unakosa mada za kuzungumza, tafadhali naomba usiniite.
Oma!
Uoni kama unawadhalilisha wanaume wenzio unavyojilizaliza hivyo eh?
Yanaumiza mapenzi.
Natumaini umenielewa.
Oh, kuvumilia siwezi. Oh, yule nayempenda kampenda mwingine, yule mwingine naye ana mwingine, pakana waza mimi nifanye mengine, ila moyo kisukari, kisukari cha mapenzi, kisukari.
Yes, ebane nite Director Kakoso almaarufu kama Super Genius. Leo niko hapa nina taarifa kwa wale wadau wetu wa kazi zetu za sanaa. Ninapozungumzia wadau, ninazungumzia wale ambao wanaendesha shughuli za uendeshaji wa uuzaji wa kazi za Bongo Movie. Hii inamaanisha nini? Nimetoa idhini kwa kampuni ya Umoja Movie kuweza kusimamia kazi zangu katika library zote nchini Tanzania. Waswahili wanasema kutii sheria bila shuruti ni ungwana. Hivyo ningekuomba wewe kama mdau wetu ambaye umekuwa ukitusupport kwa kuchukua kazi zetu na kuziuza, lakini hapo hapo zikikuingizia kipato, basi uweze kutii sheria kwa kusikiliza maelekezo kutoka kwenye kampuni ya Umoja Movie. Watakuja na taarifa gani, wewe uweze kuzitekeleza ili kusudi tuweze kwenda sawa. Ukifanya hivyo, maana yake utakuwa umejirasimisha rasmi kuweza kufanya biashara ya uuzaji wa filamu zetu za Kitanzania. Hivyo ni kuombe kwa wewe ambaye ni mdau wetu, kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, uweze kusapoti kwa hili kwa kuweza kusikiliza maelekezo kutoka kampuni ambayo tumeamua kuipa dhamana ya kusimamia kazi za Bongo Movie. We mtu wa library ambaye unafanya shughuli ya uuzaji wa kazi zetu, kutusapoti kwa kusambaza kazi ni nafasi nzuri kwetu, lakini pia kutusapoti hivyo bila kufata sheria ni kinyume cha utaratibu. Hivyo ningekuomba uweze kuungana nasi pamoja na kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kufuata sheria. Ni matumaini yangu mtatekeleza na mtafuata matakwa ambayo mtakuwa mmepewa maelekezo. Narudia, kutii sheria bila shuruti ni ungwana.